Assalamu alaikum guys, karibuni tena tujifunze namna ya kupika ngano. Najua kupika ngano ni very simple. Hii ngano niliisoak kwa maji, then asubuhi nikaichemsha namna hiyo. Unaona hii ni ngano yenye yani ile tu ngano fresh. Na hii ngano iko tofauti na ile ngano ingine nilikuwa nimewaonyesha ya tiba. Hii sasa ni ngano yenye unaweza ukakula. So guys, sahi tunajua kuna ukame wa chakula, kuna shida na chakula, na vyakula viko expensive sana. Na si Kenya peke yake, hata huku Arabuni mkate inakuanga expensive sana. So mimi natumianga hii ngano kama ya breakfast ama usiku tu wakati hata hujui ukule nini, umechoka na mchele. Mimi napendanga kupika ngano kwa sababu hii ngano imekuwa ikikulwa na mababu zetu, mitume wetu, na wamekuwa healthy. Ngano tunajua inafanya vitu nyingi sana na ina mapishi mengi sana kwa dunia. Lakini uzuri wa ngano na ladha ya ngano ni kuikula kama ngano. Hiyo ni chai yangu, na chai yangu guys haikosangi turmeric, haikosangi mapochopocho. Hapo nimeweka turmeric, cinnamon na hizo za green mnaona hapo ni mint ama nana. So mi chai yangu kwanza huanga na itreat, ndio nikikunywa hata kama iko na sukari iende inishushe sukari. Tunajua turmeric ni nzuri kwa level balance ya sukari, na pia cinnamon ni nzuri pia kwa kuweka ile level yako ya sukari ikuwe nzuri. Na juu ni usiku na nimekula ngano, kila kitu inakuwa sawa. But uzuri wa hii ngano haijatolewa ile ngozi. Unaona iko na hiyo ngozi yake. Na uzuri wa ngano, na ukitaka kukula ngano na isikudhuru, ikule jinsi ilivyo. Na Mungu alikuwa, oneni venye imekaa vizuri. Na Mungu alikuwa anapenda tukule ngano ikiwa hivyo. Juu tukikula hii tunakuwa hivi, tunakuwa tumekula ngano na pia tumekula tiba. Kwa sababu hizo maganda zake zinaenda zinafanya kazi nzuri sana kwa mwili yetu, na watu ukikula ndio unapata watu wa kitambo walikuwa wanakula ngano lakini wanakuwa safe kabisa. Lakini ukishaitoa ile ngozi yake, ngano inakuanga umeharibu ladha yake na huwezi ukakula kwa muda mrefu, na hapo ndio unaona watu wakiwa na shida ya masukari, kwa sababu ngano hiyo ngozi yake ni tiba na ndio pia inazuianga usipate sukari. So ukishadondoa hiyo ngano, unakuwa umekula kitu hakuna, unakuwa umetoa ile nguvu na ladha yake. Sasa hapa ilikuwa ni kukula tu jamani, mimi yani ni tamu, ni tamu tamu, na usisahau nimeipika visimple sana sana sana. Nilionyesha watu wa TikTok venye nilipika. Ni kitunguu guys, kitunguu na kitunguu saumu, na nikaeka hapa hivi. Hii ni tofauti na yenye nilionyesha watu wa TikTok. Hapa hii nimeweka maji, Maggi, na nikaeka katurmeric kidogo na cinnamon kidogo tu, na hivyo ndivyo nilipika. So hii ilikuwanga ya TikTok venye nilionyesha watu, na hivi tu ndio nilipika, but hii sikuweka kitu yoyote na bado ilikuwa tamu. Hii ingine nilieka ka hiyo ka nini kidogo, ako ka cinnamon kidogo, nikaeka maji na nikaeka katurmeric kidogo. So hii nilipikia watu wa TikTok huko na nikawaonyesha. Ndio hiyo nazi, hii ni nazi ile ya powder. Ehe, nikaikoroga hivyo tu na maji venye mnaona hivyo tu, visimple, na chakula ilikuwa tamu kuruka guys, tamu kuruka, na hivyo venye mnaona. Na kwa sababu hapa sasa ninapika haraka ingine na speed ingine haijaionekana kwa dunia. Ehe, juu ni asubuhi na ninafaa kuingia. Sasa hii chai ni tofauti na ile. Hii ni chai tu kawaida, lakini ile ingine ya kwanza nimeitreat. Sasa hapa ilikuwa ni asubuhi, nafaa niingie kazi. Yaani ile tuka break unakuanga umekuja kukunywa chai, na hiyo ndio break yenye nawachukulianga video sana sana. Ehe, kingano changu nilikichemsha na nikaeka kwa freezer guys, nikaeka kwa freezer. So tunachotanga kadogo, tunakula na bro na mfanyikazi mwenzetu, tunakula sisi wote. Na kuambia hata ikifika saa ngapi?
Ukikula asubuhi unafanya kazi zako taratibu, unakuwa na nguvu yenye unahitaji kwa siku, kwa sababu hii chakula ni healthy na ilikuwa inakulwa na mitume wetu. So kitunguu yangu ile kitu inahitaji ni kitunguu mingi. Na kama ushai kuona mapishi yangu hapa guys, mimi mnajuanga ninawaambianga napendanga kitunguu nyingi. Mi sijui yani mi napendanga kitunguu. Hata ukinikarangia tu hivi na unipatie nikule nayo ugali ama uweke kama mayai na nikule nayo ugali, guys, mi nitafurahi tu, nitakuwa niko sawa. So hapa nilikuwa napika na watu wangu wa TikTok, na guys, mi hakuna kitu nafanyanga. Kwanza ndio nilete kitu hapa kwa YouTube, kwanza nakuwaga nimeipeleka huko TikTok, kwa sababu TikTok ndio imezaa hii YouTube yangu. So napenda sana watu wangu wa TikTok, na pia nyinyi najua nyinyi wenye mko hapa wengi ni wenye tumetoka TikTok na nyinyi. So hapa mnaona pilipili. Kitambo guys sikuwa nakula pilipili, lakini venye nimekuja Uarabuni nikaanza kulazimishwa pilipili, nikapenda pilipili. Alafu unaona hiyo ni black pepper, ninaambianga sana wamama, nikakuja kujua pilipili ina uzuri wake ambayo imejificha. Pilipili ni nzuri sana kwa wanawake, especially kwa wanawake. Ni nzuri sana, sana tena zaidi ya sana. So mwanamke mwenye anakula pilipili ako vizuri sana. Kuna vitu anaweza kuwa ako nazo mwenyewe hakuli pilipili hana. Pilipili ikiwa kali hivo ina uzuri wake. Na ukishindwa kukula hii pilipili kali, kula basi. Mnaona venye nimeweka kwanza cream. Na mi guys, hakuna mtu alinifundisha kupika hivi mimi kitu yoyote nafanyanga inatokanga kwa akili. Bro alicheka akaanguka akaniambia mimi nishai kula ngano lakini sijaiona ngano imekarangwa na sijaiona sikia ngano tamu namna hii. Nikamwambia, akaniuliza nani alikufunza? Nikamwambia hakuna. Hakuna. Mimi nakaanga hivi kwa akili yangu na nina create kitu na ninafanya. Hivyo guys ndio nilifanya. Mimi sijui kama kuna mahali wanafunzanga wanapikanga hivi, mi sijaiona, na hivyo ndio nimepika. Na mnajua sisi watu wa kule huku kwingine hatujuangi maneno na nazi. Watu wa Mombasa ndio wanajuanga story na nazi. So mimi naweza nikapika chakula yote na nikatia nazi juu sijui yenye inafaa kutiwa nazi na yenye haifai kutiwa nazi. Lakini nawaambia guys, hii ngano ilikuwa tamu kulingana na venye mnaona ile ya kwanza. Hii sasa hii ni ile nimepika na haraka na bado ilikuwa tamu. Niliregret kwa nini nilipika kidogo juu nilijaribu kuitoa iko imeisha maji vizuri. Alafu kuna kengine nimebakisha ka mwisho. Sasa hako nikipika nitawatolea hiyo step by step, lakini nimeona kanini kameisha, kamebaki pia kadogo ako ka coconut. Guys, pikia watoto wako hivi, mtoto akikula hivi ataenda kucheza nje, hata kuitisha chakula. Hata kuitisha chakula, atakuja tu yani saa ya lunch. Haya, kama unafanya kazi yako, unaenda kazini pale, mume wako anafanya kazi ngumu, jamani kuleni hii, na hii ni nzuri. Wale yani, hakuna siku utakuja kucomplain ati unasikia sijui mwili ikiuma, sijui unasikia mwili aje, kwa sababu nimewaambia ile ngozi ni dawa. Na niliwaonyesha hapa nikawaambia ile ngozi yake kama hujakongoa kitu yoyote, osha vizuri, ichemushe, kunywa ile maji yake. Ni nzuri sana kwa kutoa nuks, kwa kutoa uchafu, kwa kutoa mawe kwa kidney na kukufanyia maajabu yengine hajaionekana kwa mwili. Alafu guys, mimi nawaambianga hizi vitu za kiasili si ati unafanya leo ka ati leo na matokeo inatokea leo, ati venye unakunywanga Panadol leo na kesho na after dakika 2 hiyo pain inaisha. Hapana, hizi vitu utatumia pole pole, zianze tu kufanya kazi pole pole. Kama jana nilikuwa nimechoka, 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 nimechoka. Nikagonga ile glasi ya papaya leaf hapa niliwaonyesha. Guys, nawaambia nilifanya kazi zangu, kuchoka ikaisha. Sijui yani, mi hata sijui uchovu ilienda wapi, kwa sababu ile ni dawa nilikunywa, na pia inatuliza, inarelaxisha muscles. Hiyo nini juice ya papaya. Hata kama uko na uvimbe mahali, inatoa uvimbe pamoja na uchungu.
So guys, pendeni vitu za kiasili, mtakuja kuona matokeo baadaye. So hii ilikuwa ile hii ya yenye nilipika kwa TikTok ni tofauti na ile. Ile ya kwanza mnaiona nimepika bila haraka sana, lakini zote guys zilikuwa tamu juu process ilikuwa tu moja. So guys, tuendelee kwa pamoja, muendelee ku like, kusubscribe, ndio tuzidi kufunzana vitu tofauti tofauti.